Shukuru Mungu kwa baraka anazowajalia pamoja na familia zao. Wanaziombea familia zinazopitia matatizo, Mungu awape tulizo. Wanawaombea walelewa na wanashirika wote waweze kutimiza majukumu ya shirika. Pia wanawaombea marehemu wote washirika, Mungu awapokee na awape pumziko huko mbinguni. Raha ya milele wape, ee Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliye mzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomuagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Leo kikanisa ni sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria. Na jina Yosefu maana yake Mungu ataongeza. Yosefu alikuwa na ndoto yake, ndoto ya kuwa mume wa Bikira Maria. Lakini Mungu aliboresha ndoto yake, akawa baba mlishi wa Yesu. Yosefu ni mlinzi wa Bikira Maria na msimamizi Wa wenye mimba wote. Na Yosefu kwa 100% alijua kwamba hakujihusisha na tendo la ndoa na Maria mchumba wake. Na hivyo alipogundua kuwa mchumba wake Maria ana ujauzito, bila shaka alishikwa na mshtuko mkali, tena mshtuko mkali sana, alipogundua kuwa Bikira Maria ana mimba. Kwa kuwa Yosefu alikuwa mtu mwenye haki na mwenye rehema, hakufanya papara ya kumtimua Maria katika uchumba ule. Na ndipo basi akiwa katika kutafakari njia bora ya kuachana na Maria mchumba wake, malaika akamweleza katika ndoto kwamba mimba ya mchumba wake ilikuwa ya ajabu na wala haikuwa mapato ya kumkosea uaminifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji mkuu wa vyote tulivyo navyo, endelee kustawisha chama chao. Chama hicho kiwe ishara wazi ya upendo wako kwa watu wote. Tunakuomba uvibariki vipaji hivi vilivyotolewa na wanachama hawa. Yeyote atakayevitumia kwa ajili ya mapendo yako ajaliwe afya ya mwili na roho siku zote. Pia tunaomba wanachama hawa wajaliwe pia kushiriki matunda ya ibada takatifu za misa zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. Kwa hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na umetushibisha sisi familia yako kwa chakula cha altare hii, tukifurahia sherehe ya Mtakatifu Yosefu. Tunakuomba utuhifadhi kwa ulinzi wako wa daima na kulinda ndani yetu baraka zako. Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana